Leo tarehe 16 wachezaji watacheza Botswana, wanacheza leo. Tarehe 18 mnaenda Botswana, wanacheza wale wale, na nafaa kuwa na hii wanaita mpe kuwaza intelligence. Hapa mchezaji hata moja hatacheza mechi ya tarehe 18.
Tunashukuru Papa MWINYI ZAHERA.
Sasa difference iko pale, difference iko pale, eh? Hawa wachezaji hawa walicheza leo, ni taie moja mwenye alicheza mechi ya nani? Mechi ya kwanza Zanzibar, mechi ya kwanza, na nitai moja mwenye alicheza mechi ya Kariobangi. Taie jina moja, sinakuuliza, eh?
Lakini mwalimu, unaonekana ni wazi kwamba
Machi ya mazoezi sio sababu tunaitika kuya kufanya mache leo, kufanya mache kesho kutwa, njoo nichezeshe wachezaji wote, haiwezekani. Si kwa sikuje ya kusema kama mie nakuya kufurahisha watu, nakuya kufurahisha watu. Hawa ni wachezaji wa Yanga, wanapaswa wao ndio wanapaswa kuonesha kama anacheza Yanga. Unasikia?
Labda unazungumzaje kikosi ambacho umecheza nacho leo cha Polisi?
Ya?
Umezungumzaje timu ya Polisi Tanzania ambayo umecheza nayo leo? Umeionaje?
Mimi siwezi sikuona tofauti na matimu naliona mwaka jana kuligi, sikuona tofauti yoyote na timu sasa hivi naliona Ndanda, nikaona hii nani Alliance, nikaona, sikuona hata tofauti moja. Ni timu iko na wachezaji wanapigana kufuatana na uwanja wao, wanapigana na nguvu yao. Timu itacheza ligi. Haiko sema wiko chini ya Ndanda, hawiko chini ya Madui, hawiko chini ya mtu. No, iko timu itacheza ligi na wanaweza kufanya vizuri katikati ya ligi, me sio timu yenye, eh?
Kila ukikutana na timu ambayo inafundishwa na Selemani Matola unapoteza mchezo.
Unasema
Katika msimu uliopita ulifungwa na Lipuli ambaye ilikuwa chini ya Selemani Matola, na leo umeanza mchezo wa kirafiki kwa timu ya Polisi Tanzania ikiwa chini ya Matola.
eh?
Hilo unalizungumziaje? Kwa hiyo Matola anakuzidi uwezo?
Bo, timu inaweza kuwa hata timu ya ligi ya chini inatufunga kwa mechi ya kirafiki. Inawezekana, sio problem. Me mie problem yangu najua kama mechi hii inacheza leo, siwezi sema kama tunafungwa sababu nani comment s'appelle Polisi iko juu ya Yanga. No, wakati natia kikosi yenye wengi hawayakuwa mwile timu yenye inapaswa kucheza ligi ile. Unasikia? Siwezi, hakuna chochote inanifanya matatizo. Yeye nifanya matatizo ni kuona wachezaji wenyewe wanajua kama kwa kupata fasi mtimu ya Yanga mwaka huyu inafaa kuwa fanya difference kwa match kama hayo. Kama unakosa kufanya difference match kama hayo, takuchezesha siku gani?
Ni mchezaji gani kati ya wale waliocheza hii leo kwa upande wa timu ya Polisi Tanzania amekuwa kivutio kwako?
Wanafungwa wote, wote wanafungwa, donc ni wote
Ni mchezaji gani kati ya wale waliocheza hii leo kwa upande wa timu ya Polisi Tanzania amekuwa kivutio kwako?
wanafungwa, wote wote wanafungwa, donc ni wote
Mchezaji gani ambaye unadhani unaweza kumchukua kutoka Polisi Tanzania na kumwongeza kwenye kikosi chako?
hata moja.
Tumefurahi kwa sababu tumeshinda game hii japokuwa ni ya kirafiki. Lakini tulihitaji mechi ngumu kama hii kuweza kuangalia kikosi chetu kwa ajili ya kuelekea katika msimu uliopita. Nafikiri kwa sisi ilikuwa kipimo tosha kwa game ya leo.
Umekuwa mwiba kwa timu ya Yanga. Kila timu ambayo umeifundisha imekuwa ikishinda. Ni nini hasa kilichoko nyuma pazia katika hili?
Hapana, nafikiri ni game tu, tunakuwa tunawaangalia wanakuwa ni wazuri sehemu gani na wabovu sehemu gani. Sehemu ambao wao ni wabovu basi tunaitumia, na kwenye uzuri wao tunakuwa tunaweza kuwabana. Kwa hiyo ndio siri kubwa sana sisi kupata matokeo katika game zao.
Mafundisho ambayo umeyatoa kwa wachezaji wako unadhani wamekuridhisha leo?
Kikweli wanaenda vizuri japokuwa kwa muda mfupi, lakini tumekuwa tukienda vizuri na ndio maana unaona timu inaunga kidogo kidogo. Nafikiri mpaka tunapoenda kwenye msimu mpya katika wiki hii itakuwa imeunga vizuri zaidi na tunaweza kuwa tuko vizuri zaidi kuliko tulivyokuwa leo.
Kwa mchezo wa leo mapungufu ni yapi ambayo umeona?
Yapo, kuna mazuri lakini kuna mapungufu. Nafikiri ni vizuri tutakaa wenyewe kesho tutaongelea soma mengine kuweza kuweka hadharani, lakini tumeyaona tutayafanyia kazi ambayo sehemu ambayo kuna mapungufu tuweze kuwa wazuri katika msimu unaokuja.
Wanasema mashabiki ni wachezaji wa 12 uwanjani. Labda hii hamasa ambayo umeiona hii leo inatosheleza?
Mimi niwapongeze wana Kilimanjaro, wamekuja kwa wingi, wametupa support na sisi tunasema kwamba endelee kuja, hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Kilimanjaro anahitaji timu ya Polisi ifanye.
Nashukuru sana nafasi.
Asante sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.